Hujambo na karibu. Kenya imeguswa na mshtuko na huzuni kufuatia kuuawa kwa risasi kwa mbunge wa Kasipul, Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, usiku wa Aprili 30 jijini Nairobi. Kwa mujibu wa ripoti za polisi, Mheshimiwa Were alikuwa safarini kwenye gari lake katika barabara ya Ngong, karibu na roundabout ya City Mortuary, mnamo saa 1:30 usiku, wakati watu wawili waliokuwa kwenye pikipiki walimkaribia. Mmoja wao alishuka akatembea hadi upande wa abiria na kufyatua risasi kadhaa kwa karibu kabla ya kuhepa na mwenzake. Were alikimbizwa katika hospitali ya Nairobi, lakini alithibitishwa kufariki alipofikishwa. Dereva wake alipata majeraha madogo na anapatiwa matibabu. Kilio cha wananchi na viongozi kimeenea kote nchini, wengi wakimkumbuka Mheshimiwa Were kama kiongozi mchapakazi aliyekuwa kwenye muhula wake wa pili wa ubunge chini ya chama cha ODM. Lakini kilichotia zaidi uzito kwenye mauaji haya ni kwamba miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Were alishatoa onyo kuwa maisha yake yako hatarini. Katika mkutano na waandishi wa habari mwezi Februari, Were alieleza visa vya mashambulizi ya moja kwa moja dhidi yake.
In the two incidents, the top most security chair did not put any comment. But I'm very happy with what the county commissioner said of the latest attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godinyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies.
Shambulizi la kwanza, alidai gari lake liliharibiwa na maafisa wawili wa timu yake walichomwa kisu mbele yake. Shambulizi la pili, alizuiliwa baada ya mazishi katika eneo la Ngong Nyango, ambapo barabara ilifungwa makusudi ili asiondoke. Kisa cha tatu, alishambuliwa kabla hajazungumza katika mazishi mengine eneo la Kolando. Were aliwasilisha malalamiko haya kwa polisi na uchunguzi ulikuwa ukiendelea, lakini bado hakukuwa na hatua thabiti zilizochukuliwa. Aliwashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kupanga njama hizi, akidai walikuwa wameleta watu kutoka kaunti zingine kwa lengo la kumdhoofisha kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kuuawa kwake kumezua maswali makubwa kuhusu usalama wa viongozi nchini, ufanisi wa ulinzi unaotolewa na hali ya mvutano wa kisiasa mashinani. Polisi wametaja mauaji haya kama kitendo cha kinyama na wameahidi kuendesha uchunguzi wa kina ili kuwapata wahusika. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.